Kwa kipindi cha miaka mitatu ya serikali hii ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa upande wa sekta ya maji huku Korogwe tumefanya mambo makubwa na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu tumeweza kuongeza hali ya upatikanaji wa huduma ya maji kutoka 61% ya wakazi wa Korogwe vijijini mpaka kufikia 70%. Bajeti yetu ya miradi tulikuwa tunapokea takribani bilioni 2.3 na sasa bajeti yetu imepanda mpaka kufikia bilioni 5.3. Haya ni mafanikio makubwa sana. Lakini utekelezaji wa miradi tumeweza kutekeleza jumla ya miradi 9 ambayo hiyo miradi 9 inahudumia vijiji 12. Katika vijiji hivyo 12 ndani yake kuna miradi miwili ya kijiji cha Mgwashi na Kwekibomi yenye thamani ya milioni 502. Hii ni kupitia fedha za COVID ambayo tunaishukuru sana serikali yetu. Zile fedha zimekuja zimeweza kwenda kusaidia hivyo vijiji. Lakini pamoja na miradi hiyo 9 iliyokamilika, upande wa Korogwe tuna hii miradi 9 iliyokamilika ina jumla ya thamani ya bilioni 3, bilioni 3.2, lakini miradi inayoendelea ni jumla ya miradi 14 yenye thamani ya bilioni 14. Miradi hii itakapokamilika itatuongezea hali ya upatikanaji wa huduma ya maji kwa 17%. Kwa hiyo sisi tunatarajia kwa upande wa Korogwe tukikamilisha miradi hii ambayo inaenda kuhudumia vijiji 25, maana yake tutafikia 87% ikiwa ni ya zaidi ya 2% ya maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa mujibu wa sera na sheria ambazo tunazitekeleza, sera yetu ya maji inatutaka kuwashirikisha wananchi na wanufaika wa ile miradi ya maji kuanzia kwenye kupanga, lakini ujenzi wake na uendeshaji na matengenezo. Kwa kweli wananchi wa Korogwe vijijini wamepokea miradi hii kwa furaha kwa sababu tunawashirikisha kuanzia hatua za awali mpaka kwenye uendeshaji wa miradi yenyewe. Na katika uendeshaji wa miradi yenyewe tayari tuna vyombo vya watumiaji maji ngazi ya jamii, vyombo 11 ambavyo vinasimamia uendeshaji na matengenezo ya hiyo miradi.
Hapa tulipo tuko kwenye mradi wa maji Kwemasimba, kijiji cha Kwemasimba. Mradi huu wa maji una component mbalimbali ambazo zimejengwa. Tumejenga chanzo, tumejenga tenki la lita 75,000, lakini tumechimba na kulaza mabomba kilomita 5, lakini pia tumejenga vituo vya kuchotea maji kama hichi kinachoonekana nyuma yangu, viko vituo 11. Na kwenye huu mradi taasisi ambazo zimenufaika ni shule ya msingi Kwemasimba na shule ya msingi ya Ntakae. Shule zote tumezipelekea maji. Na huu mradi umetekelezwa kwa gharama ya shilingi milioni 481,215,975 na unahudumia wananchi wapatao 2371 wanaoishi kwenye kijiji cha Kwemasimba, vitongoji vitatu. Tunashukuru sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, kwa kutoa fedha nyingi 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 sana kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji, na tunaamini kwamba huu mradi utaendelea kulindwa na kutunzwa miundombinu yake, utakuwa ni mradi ambao ni endelevu.
Huu mradi wa maji ulioletwa katika kijiji chetu cha Kwemasimba ni mradi ambao umeweza kutatua changamoto mbalimbali za wakazi wa kijiji hiki cha Kwemasimba. Nikizungumzia upande wa mazingira, kabla ya mradi huu asilimia kubwa ya wananchi walikuwa hawatambui kuhusu habari za utunzaji wa mazingira, na walikuwa tukijaribu kuhamasisha watunze vyanzo vya maji, na walifikia hatua walielewa. Lakini pale RUWASA walipoingia katika kijiji hiki waliendelea kutoa elimu kwa jamii, hasa kwa kupitia mikutano mbalimbali ya hadhara ambayo iliweza kusaidia wananchi kuweza kutambua utunzaji wa vyanzo vya maji, na vyanzo hivyo vimeendelea kuimarishwa na mpaka sasa basi vyanzo hivyo vinaendelea kutoa maji, na RUWASA wameendelea kutoa elimu hasa utunzaji wa mazingira, hasa kupanda miti, na wananchi wameendelea kupanda miti hasa kuzunguka vile vyanzo vya maji, hasa eneo lile ambalo kuna Chanzo cha maji yanayokuja kwenye tenki na kusambaa katika maeneo ya kijiji hiki cha Kwemasimba.
Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kutuletea mradi huu wa maji, kwa sababu kupitia mradi huu tumetatua, wananchi wetu wametatua changamoto mbalimbali, ikiwemo kipindi cha kabla ya mradi ilikuwa hata ndoa nyingi zinakufa kwa sababu wakina mama walikuwa wanaenda umbali mrefu kwa ajili ya kwenda kutafuta maji. Lakini baada ya Mama Samia kutuletea mradi huu, tunashukuru Mungu, akina mama wanapata maji kwa urahisi, wanafanya shughuli zao kwa urahisi, hata kwa upande wa kilimo wanaenda shambani kwa urahisi. Kwa hiyo tunashukuru sana, mradi huu umetatua changamoto nyingi sana katika kijiji chetu.
Nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo aliweza kuidhinisha sisi tukapata mradi. Huu mradi umekuwa ni chachu kwa wanafunzi kwa sababu kwa kipindi cha nyuma ilikuwa inawalazimu wao waende umbali mrefu waje na vidumu vilivyojaa maji, lakini kwa mradi huu sasa wanachota maji hapa pa shuleni na mifumo ya maji imefika mpaka kwenye vyoo. Kwa fursa hii kwa kweli niwashukuru RUWASA ambao kwa namna moja ama nyingine wamepambana mpaka kuleta mradi huu. Nishukuru serikali, nimshukuru waziri, Mheshimiwa diwani, mbunge kwa juhudi zote walizozifanya.